Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii. Mimi kwa majina kama jinsi alivyoweza kutangulia hapo awali mtangazaji wetu, ninaitwa Alu John Misai, mimi ni afisa elimu, elimu ya watu wazima.
Mm.
Nipo hapa shule ya msingi Dodoma Makulu kwa kumwakilisha afisa wetu division ya elimu ya awali na msingi. Ndiyo.
Sawa sawa. Elimu ya watu wazima. Mi nataka kidogo hata nipate hapo kanani kidogo kuhusiana na hili swala kabla tujaenda kuzungumza ya kwetu. Afisa elimu, elimu ya watu wazima.
Mm.
Hapa ukisema afisa elimu, elimu ya watu wazima, unajua kuna mtu mwingine anaweza kajiuliza watu wazima hawa ni wapi? Ni hawa tunaoanzia miaka 18 mpaka ngapi, ama na watafuta wale wenye miaka labda 50 na 60 na hii imekaaje? Afisa elimu Alu?
Asante.
Mm.
Mimi ninaratibu mpango wa elimu nje ya mfumo rasmi, kwa maana elimu watu wazima, lakini naratibu wale watoto ambao wako nje ya mfumo
Mm.
Rasmi.
rasmi.
Mm.
Kama mnavyofahamu, sisi wataalamu wa elimu tunatekeleza sera na miongozo na taratibu na kanuni mbalimbali za elimu.
Mhm.
Katika kuandikisha watoto wetu, mara nyingi sana tunaangalia umri.
Mm.
Umri gani mtoto aanze shule?
Okay.
Miaka 6 mpaka 7 mtoto anaandikishwa shule darasa la kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Na pia endapo kama mtoto huyu atakuwa hajaandikishwa kwa kipindi kile ambacho kilitakiwa mtoto aandikishwe, akapitisha umri, ina maana kwamba akaanza pengine akafikisha miaka 9 hajaandikishwa, 9, 10 yuko nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Na hii inatokana na sababu mbalimbali ya jamii, kwa nini hajamwandikisha mtoto.
Mm.
Lakini kwa sera sisi tunahakikisha kwamba watoto wote wenye umri wa kuandikishwa shule waende shule.
Shule. Mm.
Lakini inatokea kwamba kuna changamoto ambazo zinawapata hawa watoto, utakuta kwamba kwa namna moja, aidha kwamba kuhamahama kwa wazazi, aidha wakati mwingine kukaa mbali na shule, ama uelewa mwingine wa mzazi haelewi kwamba mtoto umri huu umeshafikia aende shule, ama wakati mwingine pia na changamoto za ndoa pia.
Mm. Ama uelewa tu mwenyewe wa mzazi. Mm. Ndio. Na kuna mwingine, mzazi mwingine unajua baba ipo pia, hata afisa elimu hapa tumwambie, kuna mzazi mwingine ana ile huyu mwenyewe ana umbo dogo dogo, huyu ataenda kumuonea shule, subiri kwanza.
Mm. Ah.
Kumbe lile umbo haliwezi likadetermine mtoto kwanza shule, tunaangalia umri.
Mm. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo inapofikia changamoto kama hizo kwamba mtoto ameachwa katika mfumo rasmi, basi sio kana kwamba mtoto hana haki tena ya kuendelea kupata elimu.
Mm. Mm.
Basi kuna mfumo ambao tunaita elimu nje ya mfumo rasmi, ambapo ndo mimi mtaalamu ngazi ya halmashauri na ratibu hizo program
Okay. Una Mm.
Mm.
inaitwa MEMKWA, kama mshakusikia.
Ah,
Ndio maana
Ah.
okay.
kuna program inaitwa MEMKWA.
Mm.
Tunawaratibu, tunawapokea wale watoto ambapo umri wao ni miaka 9 mpaka 13. Kwa hiyo tunawapokea wale watoto ili waweze kufanyaje?
Oh,
Waweze kusoma.
kusoma na mm.
Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania apate nini? Apate elimu.
Elimu.
Ndio maana kwamba kuna elimu mbadala, program mbadala zinakuwepo kuhakikisha kwamba wana complement formal system.
Mm. Okay. Aha.
Mimi wakati nasoma nilikuwa nikisikia MEMKWA, yaani kwanza kuna picha fulani tunawachukulia, yaani kama vile ni watu ambao hawana akili, hawajielewi.
Mm. MEMKWA. Mm.
Hebu hii tuweke sawa hii.
Au wamechelewa sana.
Au wamechelewa sana au hawatakiwa kustahili kuchanganyika na wanafunzi wengine. Hii tuweke sawa, mtu anaposikia MEMKWA anatakiwa apate picha gani?
Kwanza niseme kwamba MEMKWA ni mpango wa elimu ya msingi kwa walioikosa. Ni mpango wa elimu ya msingi kwa
Mm.
Mpango wa elimu ya msingi kwa walioikosa.
Kwa waliokosa
walioikosa.
Sawa sawa.
Ndio maana hapo mwanzo kama umenisikiliza vizuri, sisi watoto wote wanatakiwa kwamba kwenda shule. Sera inasema watoto wote waende shule.
shule.
Na hakuna mtoto wa Kitanzania ambaye anaachwa nje ya mfumo rasmi.
Mm.
Lakini inapotokea changamoto za jamii kwamba mtoto aidha kwamba hawa wazazi wanahamahama, wakati wanapohamahama ina maana kwamba umri wa mtoto ameshafika kumwandikisha sehemu fulani ama mkoa fulani, yeye anakuta kwamba anahama anaenda sehemu nyingine.
Mm. Mm. Sehemu fulani.
Mm.
Hiyo kwamba hiyo nafasi ya kuandikishwa kwa muda ule mtoto anaikosa.
Mm.
Inapotokea mtoto anaikosa ile nafasi ya kuandikishwa katika umri sahihi, ambapo tunasema kwamba miaka 6, 7
Mm.
Mm.
mpaka 8 pale.
Mm.
Inapokosekana ile nafasi ya mtoto kuandikishwa, sasa tunasema kwamba hatuwezi kwamba tunapombainisha huyu mtoto kwamba yupo nyumbani na yuko mtaani ana miaka 9 na kuendelea, kwa sababu tunafanya kazi na jamii,
Mm.
Mm.
Yes.
tunafanya kazi na serikali ya mtaa, tunafanya kazi na mabalozi.
Mm. Mm.
Wanapowatambua kwamba kuna watoto wa aina hiyo wapo mtaani na hawajaenda shule, basi tuna Tuna fursa ya mpango wa elimu ya msingi kwa waliokosa MEMKWA.
Mm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo
Okay.
tunawatangazia.
tatizo sio kwamba kuwachukulia kwamba hawana uelewa, tatizo ni kuchelewa kwao.
Ni kuchelewa, na
Mm.
Aha.
kuchelewa huko kunasababishwa na jamii ama wazazi wenyewe.
Okay.
Mhm.
Lakini pia ana uwezo wa kutoka huko MEMKWA baadaye kujiunga na wenzie, ama ndo mpaka darasa la ah, okay.
Atasoma miaka miwili, akishasoma tunapomuingiza shuleni, maana wale wanakuta wakati mwingine ni watoto wakubwa wenye kuelewa haraka.
Mm.
Uelewa wao unakuwa mzuri tu.
Mm.
Unapomfundisha anaelewa mapema. Tukiona kasi yake ya uwezo mzuri darasani, basi kutokana na miongozo yao atasoma miaka miwili.
Mm. Mm.
Akishasoma miaka miwili, akishamaliza miaka hiyo miwili, tunamrejista darasa la 4, anafanya mtihani wa assessment ya taifa.
Mm.
Akishafanya mtihani wa taifa darasa la 4, akifaulu anaendelea na mfumo rasmi darasa la 5 kama kawaida.
Mhm.
Sio MEMKWA tena.
Mm.
Na sio MEMKWA tena.
Okay.
Atajulikana MEMKWA, lakini ni MEMKWA ambaye katika mfumo rasmi.
Okay.
Okay.
Anaingia katika mfumo rasmi.
Sawa.
Sawa, mi niseme tu Mobaba Alu John Misai ambaye ni afisa elimu ya watu wazima na
Mm.